Station ya online ambayo imegawanyika katika idara kuu tatu, ambayo ni Kajo Online Radio, ambayo hata hivi sasa matangazo yote toka mwanzo mpaka sasa ambayo yanaendelea yanasikika live dunia nzima. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye atahitaji kuwafuatilia, anachotakiwa kufanya ni kuingia Google kusearch Kajo Online Radio, then atafuata maelekezo na ataunganishwa moja kwa moja na ataweza kusikiza matangazo. Lakini pia ukiachana na Kajo Online Radio, tuna platform ya television ya digital ambayo tunatumia platform ya YouTube. Tuna online channel ya YouTube ambayo inaitwa Kajo Online TV, ambapo humo pia tunahusika katika kufanya broadcasting mbalimbali kama habari za kimichezo, jamii, burudani. Na hata hapa pia baada ya tukio hili kuisha, kuna picha ambazo tumezirekodi ambazo tutaenda kuziupload kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Lakini sanjari na hilo pia katika tuna idara ya tatu ambayo ni Kajo Mjelu Blog, ni online blog ambayo inahusika sana sana kutoa digital journalism in terms of publication. Kwa hiyo tunatoa publication ya makala mbalimbali, machapisho mbalimbali, article mbalimbali, lakini pia kila siku asubuhi huwa tunachapisha vichwa vya mbele na vya nyuma vya magazeti ya Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kupata vichwa vya mbele na vya nyuma vya magazeti ya Tanzania, tembelea tovuti yetu ya Kajo Mjelu Blog. Basi mimi nilikuwa na hivyo vitu vitatu tu ambayo ni digital platform.
Asante, mimi na maswali kama matatu hivi. Swali la kwanza, mko wangapi katika hii programu? Uko peke yako au ni kama kundi?
Kipindi naanza nilikuwa peke yangu, lakini kwa sasa kuna watu ambao wanasaidia katika kufanya kazi. Niko na watu watatu na mimi mwenyewe wa wanne.
Wote ni wanachuo?
Wote ni wanachuo.
Hawa
Hawa sio kwa hapa leo.
unarushaje taarifa zako?
Sasa nilikuwa na maswali, naomba nimalize jaji mwenzangu.
Kwamba
Nimekusikia katika maelezo yako ukidai kwamba hata hapa tulipo mtu akitaka tu ana Google na anapata taarifa zetu. Ni jambo zuri, lakini mimi ninavyojua waandishi wa habari wanatakiwa kuchuja taarifa.
ndio.
Sasa kama wewe tayari umeshazipeleka taarifa kule na yeye ni institution, si kila mtu atakiwa kuaccess taarifa. Lakini pia kuna kutaka approval, yani kuna kumuomba mtu kabla hujatoa taarifa yake. Si taarifa zote, taarifa za institution kubwa kama hizi zinatakiwa ziwe vetted, yani zipitiwe kabla ya kurushwa. Huoni kama ni hatari sana hapo kwako na kundi lako?
Nafahamu juu ya hilo, lakini kwa sababu tulipewa mwaliko kwa ajili ya innovations na sisi wanafunzi kuweza kuonesha kile ambacho tulicho nacho, tulifuata taratibu. Nafikiri kwa makoordinator ambao walikuwa wanaangalia, tuliwasiliana na katibu wa serikali ya elimu na uvumbuzi, pia naye akanipatia kibali kwa ajili tuje tufanye innovation kama sisi wanafunzi.
Nikusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Katibu ni katibu ndio, lakini na mimi ambaye naongea hapa na mimi nina nafasi yangu. Yaani ukinipiga tu ukanitoa bila kuniambia, unajua katika intellectual property si kitu kizuri. Kwenye IP wanasema arena.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu fulani vya kufuata kabla ya kutoa taarifa. Kwa hiyo tunapoongea hapa, kumbe kuna watu tayari wanaangalia kule. Wako wanasikiliza, ambapo sisi hatujui, hatufahamu.
Wanasikiliza. Yes. Ndio.
Wao wanakubali.
Lakini wao wana kibali.
Wao wanakubali kwa
Lakini sisi hatukuambiwa kwamba mtakuwa mnarekodiwa moja kwa moja.
hebu tuonyeshe sasa tunaonekana namna gani, yaani tunasikika namna gani, kwa sababu sioni chombo chochote hapa. Kajo ni Kajo. Kwa hiyo unamsikizaga ni memba nani wako? Ni mfani wako.
Ya, wanakwenda kusikiliza sasa Kajo Online Radio, namna gani matangazo yanavyoruka hewani, e authorized or not authorized. Sasa wanakwenda kumwelekeza mbunifu wetu siku ya leo namna gani anakwenda kufanya hayo maswala katika maisha yote ya utangazaji na urushaji wa habari.
Hayo yanayoongea sasa hivi hivyo vifaa viko wapi?
Tunatumia digital platform, ndio maana tukasema
Tuonyeshe basi viko wapi? Tuonyeshe hiyo
tunatumia.
sasa, ndio tuonyeshe iko wapi?
Yaani mimi nilitaka kujua Tofauti ya yani kwenye mitandao kila mtu anaweza akarusha, yani uniqueness ya hiyo programu yako, hiyo platform yako uliyoiandaa, yani ni ya kwako peke yako. Kata simu, tuko site. Ehe. Ehe.
Radio haya matangazo unapata, lakini pia ukiandika www.kajoonlineradio.wordpress.com unapata, lakini kwa urahisi tu andika tu Kajo Online Radio, ni site ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe.
Sasa hujatusaidia. Unakamataje sauti hii hapa? Yaani ndio nataka nijue hicho.
Kwa sababu natumia kitu kinaitwa digital platform. Katika kurusha matangazo kuna aina mbili, kuna digital platform na pamoja na frequency modulation.
Sababu Kajo ukinionyesha tunapita.
Twende nikakuoneshe.
Na Mkajo sasa ameulizwa swali na majaji, anaweza vipi kunasa sauti zetu na kuturusha katika viwango vya kimataifa. Nao sasa anakwenda kumuonesha judge pale namna gani anavyoweza kuipata sauti yetu na kutuweka hewani.
Hapa hivi, hii ni programu ambayo tayari nimeshaitengeneza. Ni site ambayo natumia pia na apps ambayo inaitwa ni Mixlr. Kwa hiyo kupitia hiyo unatengeneza kipindi ambacho hichi kipindi kwa mfano leo tayari tumeshatumia masaa 5 na dakika 49 ambapo tunaendelea. Kwa hiyo toka mwanzo wa tukio mpaka hivi sasa tayari tushatumia masaa 5 na dakika 49. Kwa hiyo programu hiyo naitumia simu kwa sababu ya digital platform. Sina access ya kurusha matangazo kwa kutumia frequency modulation. Kwa hiyo nilikuwa na hilo wazo, lakini nikawa na hilo wazo kwa ajili mimi ni mwalimu, itanisaidiaje in terms of e-learning kupitia tunasema media, si ndio? Radio broadcasting itanisaidia mimi kuwafikishia wanafunzi kile ambacho natakiwa nafundisha. Lakini pia kupitia online TV ninaweza nikaandaa content mbalimbali, nafundisha pale na upload, watoto wanapitia. Kwa hiyo hii ni program ambayo inarusha matangazo na hata hapo wenyewe inaturekodi. Lakini tukirudi huku kwa mtu ambaye anafuatilia atakuja, tunashumu huyo ndo anatufuatilia. Yes, kwa anayetufuatilia inakuja hivi, si ndio? Ukisha search Kajo Online Radio, kwa mfano hapa tujaribu ku hivi, si unaona tumeisearch tu Kajo Online Radio, ikishakuja inatuletea hapa, inatuonyesha kabisa kwenye display ya
Sasa wazo langu lilikuwa wakati tunaongea pale ilikuwa inakamata hapa, si ndio?
ndio.
Umesema utumii frequency.
Ndio.
Inakuwaje? Hebu tusaidie.
Kwa sababu
Kwa sababu ilikuwa mbali, sisi tupo kule, lakini unakamatwa hapa.
kinachotumika kurusha matangazo ni device moja ambayo ni simu moja, na ndio maana moja kukaa karibu na speaker kwa ajili ya kutoa ile noise mbalimbali.
Kwa hiyo inakamata hapa kutoka kwenye speaker.
Yes, hii ni simu, yes, karibu na speaker. Kwa hiyo movement zote zinakuwa hiyo.
Swali langu la msingi lingine, nani ametengeneza hii app?
Ndio. Hii app hii ipo mtandaoni, kuna nafikiri ni watu ambao wako Marekani. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya, unatengeneza account wewe na kuweza kuifanyia kuicustomize hiyo station yako jinsi gani inavyotaka hiyo. Na mpaka hapa penyewe nina access ya kutumia ya kurusha matangazo masaa 12. Unalipia masaa 12 kwa mwezi ni 49,000. Masaa matatu nafikiri inaenda kwenye elfu ishirini na ngapi. Kwa hiyo nililipia hiyo elfu arobaini na ngapi kwa ajili ya kufanya hivyo.
Sawa. Kwa sasa hivi wasikilizaji wa hii redio ya kwako pamoja na TV ni wangapi?
Kwa mfano kwa siku ya leo waliokuwa wanatufuatilia walikuwa wanatufuatilia watu wapungui 15.
Yeah.
Umeita ni redio, ina maana una kibali cha TCRA na kibali cha yani approval authority ambayo imeapprove hiyo redio yako iwe inarushwa.
Kwa sasa niko nafuatilia kibali, si ndio, na cheti mamlaka ya TCRA pamoja na ustawi wa jamii. Kwa sababu gani? Hata mitandao hii ni digital platform. Mama Samia alitupa uhuru na mamlaka tuweze kutumia Digital platform, lakini inategemeana na kiwango gani ambacho kimefika cha users. Kwa hiyo kuna kiwango kishafika, wao wenyewe TCRA wanakucommand usiweze kufanya program yoyote, lazima uwe na kibali maalum. Lakini swala la kibali tuko mbioni kuhakikisha tunapata kibali.
Labda nikikuuliza sasa, wasikilizaji wako mnaweza mkawasiliana, labda pengine kuwauliza wanaionaje program zako, wanafaidikaje na nini?
Ndio wasikilizaji, kwanza application jinsi ilivyo, kipindi matangazo yanaruka ina sehemu ya kutoa chats, yeah, pale mtu ana chat anatoa maoni yake, lakini kuna wengine, yes.
Maoni. Wanasemaje?
Kwa leo nao nilikuwa na chat nao, wanakwambia, kwa mfano huyo anakwambia, "Hongera sana kaka, unaniweka live." Nikamwambia, "Vipi, matangazo yanasikika vizuri? I mean sauti inasikika vizuri?"
Basi maliza.
Watatu.
Akijibu maswali kutoka kwa madaktari na akitoa maelekezo ni kwa namna gani online TV yake ama blogs yake kazi. Nao sasa majaji wanarejea katika seti zao na twende tukaone masoftware engineer wengine, wataalamu wengine ambao ni pia Globes wanakwenda kutoa na.